Waheshimiwa wabunge, kuna kitu kidogo hapa. Mwanasheria Mkuu wa Serikali, uko nazo hizo nyaraka hapo? Hebu zitazame vizuri, kwa sababu ikitokea kutosha, lakini kule, yaani kwa vifungu hivi ukivisoma vyote viwili kwa pamoja, kwa sababu umeshasema kama sukari soko limejitosheleza, hakutakuwa na utafutaji wa sukari. Lakini sasa kama hii inaitwa reserve, si manake lazima iwepo? Sasa tutaipata wapi ile ya kuwepo wakati huku sokoni tuko vizuri, lakini ikaanguka jambo hapa la mabadiliko ya tabia nchi na sukari haipo na haturuhusiwi? Kwa vifungu hivi ukivisoma pamoja, hebu tusaidiane, maana inawezekana mimi nadhani kuna neno mahali linapaswa kukaa vizuri. Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliposoma kuanzia, ukisoma kwa pamoja kuanzia tulikotoka kile clause ya 76 alafu tunapofika kwenye 78, ninaona umuhimu kwamba hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ile subsection 3 kubaki kuweka msingi, lakini baadaye kuongeza ile mabadiliko yanayoongezwa ili technical team sasa kwa kuongozwa na ufundi tafiti ndio ile
It is satisfied of sugar requirement at a particular haipo. Yani tutapitia mlango gani?
Inaweza kuwa jambo technical, lakini mimi nachukulia hii technical team lazima itakuwa na mawanda mapana ya kuangalia maeneo mengine zaidi ya yale ya kawaida.
Sasa ndo tunataka kurekebisha hayo mawanda. Wasi mlaji wa kawaida ndo National Food Reserve Agency itunze sukari huku nje na kwenyewe viwanda vyetu vizalishe, tujitosheleze, tuwe sawa. Lakini hiyo hoja sasa hapa kwenye kutunza, wakati soko linayo, unatunzaje? Yani unakuwa umepita wapi? Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naelewa msingi wa hoja yako, lakini hoja yako inajibiwa subsection 4, kile kipengele ambacho kinasema, ukikisoma mwisho kinasema including sugar that is needed to maintain a buffer stock. Kwa hiyo jukumu la technical team inapofanya evaluation kwamba tuna demand ni tani 650,000 mfano, buffer stock ni X quantity. Kwa hiyo production imetimiza mahitaji yetu, lakini tuna buffer stock hii ambayo tunaihitaji. Kwa hiyo kwa kutumia hichi kipengele, the buffer stock itakuwa determined na technical team, na hiyo ndio itakayokuwa inahifadhiwa kila wakati na National Food Reserve Agency.
Ikitokea unapaswa kuagiza ndo swali langu.
Technical team inayokaa ndio itadetermine, na hapo ndio itakayoshauri kwamba kuna
Tusikilizane hapa. Hiki kifungu cha 4 actually kinachofanya ni jambo moja tu, kudefine level of Lakini hichi kifungu cha tatu kimeweka katazo. Kifungu cha tatu kimeweka katazo. Hii huku inakueleza tu maana ya low level kwamba ile kamati ndo atakayoteua Mheshimiwa Waziri ndio itakayosema. Mheshimiwa Manyinyi, naona unaweza ukatusaidia hapa kidogo.
Asante Mheshimiwa Spika, nilichotaka tu kupata tu comfort ya serikali kwa yale maneno ambayo wameyasema kwamba lazima wawe na buffer stock. Ndio maana tani 70,000 ambacho hakijafika, lakini kitafika wakati wowote, na kwa sababu uzalishaji upo wa kutosha, sasa wako tayari kuanza na hiyo kama buffer stock wakati huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sukari haiishi.
Mheshimiwa Manyinyi, hata jana ulisema una shida gani na hii tani 70,000 ikija hapa ikapunguza bei ya sukari? Kama itatupunguzia bei ya sukari, una shida nayo hiyo tani 70,000?
Mheshimiwa Spika, umesema vizuri, wala mimi sina shida na hiyo.
Haya, asante sana. Basi asante. Waheshimiwa Bunge, nafikiri ili tuweze kuwa wote tumeelewana vizuri kwenye hoja hii, nafikiri hivi mkurugenzi wetu wa sheria yuko humu ndani? Hayupo. Haya, mwanasheria mkuu, labda umepata neno ambalo litatutoa hapa. Hii namba 3 kuna neno litakuwa linahitajika kuwekwa ili kuweka msingi huo.
Njia moja ya kuondoka mkinzano huo ni kuanza na neno subject to provisions of section 14 capital A, ili sasa ikisomeka kwa pamoja ionekane hilo katazo vile vile litatolewa baada ya kuzingatia yale yote ambayo yatakuwa yametokana na technical assessment itakayofanywa na team, lakini pamoja na mandate ambazo zinahusiana na uagizaji.
Sawa, sasa waheshimiwa Bunge, tukubaliane kifungu hiki Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa, nitaka labda waziri atusaidie ili labda tuweze kupata picha ya pamoja. Kuna hoja ya msingi ambayo ni kulinda viwanda vya ndani, ndio msingi. Sawa? Lakini kuna hoja ya pili ya kuwa na akiba reserve. Kuna hoja ya tatu yametokea kama iliyotokea mwaka huu, uwezo wa kufanyeje, wa kuagiza, nani anao na kwa sababu gani. Na kuna hoja ya nne, uhai wa sukari. Sasa hapa tunataka tujue haya maswali ambayo yatatupa majibu yamekuwa translated vipi kwenye hivyo vifungu mnavyovizungumza kwenye sheria. Tupe mambo ya technical, si technical kwenye sheria, sababu sheria ikitupa msingi mzuri huko technicalities zitaenda kwenye kanuni. Sasa mtuambie amejibu vipi hizo hoja nne. Nashukuru mheshimiwa.
Yaongezwe ili hii importation haitazuiwa tu na jambo moja la low level. Ni kwamba nchi lazima whether reserve itatoa kwa wale wazalishaji wa hapa nchini wakizalisha in excess ama itatoa huko nje, lakini lazima nchi iwe na reserve. Sasa tukizuia wakati ndio tunajaribu kurekebisha hilo tatizo ambalo tumelipata tena hapa, italeta changamoto. Sasa niwaombe kwa tangazo hili, nadhani mkurugenzi wa sheria atakuwa ananisikia huko aliko, lakini pia nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kama nimemwona hapa mwanasheria mbobezi, hebu nyinyi, kwa sababu haya na vitu baki nao mndani, tunaendelea na marekebisho mengine.
Nyinyi mawaziri wawili, yule mkurugenzi wetu wa sheria na huyu wa AG, hebu kutaneni pale nje mtengeneze kitu ambacho hiki kifungu cha tatu kikae sawa kuweka msingi wa hiki cha nne mlichoweka hapo. Na mwanasheria mwingine atakayejitolea anaweza kwenda. Mheshimiwa Halima Mdee, hebu kaungane pale ukasaidie ama mkutane hapo nyuma. Kutaneni hapo kwenye lounge yangu hapa nyuma. Kutaneni hapo mheshimiwa, ehe. Kitengenezeni hicho vizuri alafu mje nacho hapa tufanye mambo. Tutengeneze sheria ikae sawa sawa ili kuondokana na hii changamoto ambayo imetusumbua hapa.
Ole Kaita.
Niongeze na Mheshimiwa Tadayo unapigiwa kura huku, Mheshimiwa Ole Kaita unapigiwa kura huku.
Ole Kaita.
Haya. Hebu elekeni hapa lounge mara moja mfanye hayo mambo yakae sawa. Asante. Kwa hiyo aende. Asante sana. Nadhani hao wanatosha kwa sababu wakiwa wengi sana.